Bwana mimi hapo haina shida kama mlifanya exclusive naye na akawa anasema kwamba mimi hajawahi kuona kazi zangu, na lakini cha ajabu alisema kwamba ananijua. Yaani watu ambao wanamfuatilia ama wanafunzi ambao wanamfuatilia ni ECIBA SAMAKI na Gatuso.
Yeah. Na Gatuso.
Lakini akaja akasema kwamba hajui ECIBA SAMAKI ni nani.
Yeah.
Cha pili akasema kwamba hajawahi kuona kazi ya ECIBA SAMAKI. Sasa alijuaje kama ECIBA SAMAKI ni mwanafunzi? Kwa hiyo utopolo, upumbavu, yani huo ni upumbavu uliopitiliza.
Yeah.
Yaani ni mtu mkubwa lakini akili kidogo zinaanza kupungua.
Hana.
Mimi bwana, mimi niseme tu bana, ule brother umri unaanza kuenda.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV Online. Mimi naitwa Gatopas Jaro Mr. Kabrandi Kadogo. Upande wangu wa kulia nipo na upande niseme upande wa kushoto maana nishakosea. Upande wa kushoto nipo na ECIBA SAMAKI. Bana hapa ni msanii wa comedy ama series pia najua wengi tunamfahamu. Nataka nipegelee ma story atuambie vipi amejeji vipi movie ya ambayo amefanya Gatuso Anyaga na Jackson Kizazi Kipya, na vipi ataongeleaje kuhusiana na kauli ambayo Jackson Kizazi Kipya amesema kwamba hajawahi kuona movie ya ECIBA SAMAKI ama amjui ECIBA SAMAKI. Bana hii hapa ni Sadi TV, endelea kuwekeza muda wako kile itwayo leo ili upate kupata update nzuri na zenye uhakika. Bana tuone chao. Shikamoo.
Maraba.
Ujambo.
Sijambo shehe.
Nakuona.
Tunajua mambo ya amani amani, matunda tukivalia hivi tunataka amani.
Yeah. Au sio? Sijui nikusalimie Bwana Yesu asifiwe, sijui nisemeje. Maana hiyo kanzu sijui kama ni ya Kiislamu ama ya Kristo.
Mimi hapa yani mimi vyovyote tu utakavyonisalimia, lakini kidogo hapa nikivalia hivi ina maana nataka amani ya.
Yeah, nataka amani.
Ila varangati likijwa linajaga tu, mimi napambana nalo hata kama nipo kwenye hichi kizaga hichi.
Hicho kikanzu. Yeah.
Unajua hii ni nguo tu.
Au sio? Vipi, nimekuona upo location, sijui kama niseme location, sijui niseme mazoezini, maana nimeona kuna watu wanaigiza na mmoja wapo wa watu nimekuona pia ECIBA SAMAKI huko pale.
Mimi hapa nimekuja kuangalia washikaji zangu wanafanya zoezi, maana na mimi pia na maandalizi ya movie ambayo inaitwa Ramadhani.
Yeah. Yeah. Yeah, nadhani.
Nataka niigize movie inaitwa Ramadhani.
Yeah.
Ndio nimekuja kuangalia baadhi ya wasanii, niangalie moja mbili tatu tutakavyoshiriki nao.
Yeah, kama unaweza kumchukua nani na nani?
Pale naweza nikamchukua Dani, namchukua kuna binti anaitwa Charlene, nikamchukua hata huyo mwingine director wao na baadhi ya wengine sijawajua majina hapo.
Charlene. Yeah. Yeah, sio. Lakini mbona kuwa kama wanaweza sana.
Wapo wengi wanajua sana. Sasa mimi naangalia wale ambao nimewaandaa, yani ambao wapo wana mechi kwenye cast ambazo nazitafuta mimi.
Yeah. Au sio? Nisichukue muda sana maana muda si rafiki. Ilikuwa ni jana nilifanya exclusive interview na Jackson Kizazi Kipya kama sijakosea, na aliongea mengi sana kuhusiana na wewe na Gatuso Anyaga. Akasema kuwa mojawapo wa wanafunzi ambao wanamfuatilia mpaka leo ni Gatuso Anyaga na ECIBA SAMAKI, au sio? Nikasema kwa nini labda umeamua kufanya kazi labda na Gatuso Anyaga? Akasema kwa sababu ni msanii ambaye labda ameishi kwenye sekta ambazo yeye anazipenda na amepambana sana. Na nikasema labda kwa nini hujaamua labda kufanya na ECIBA SAMAKI? Akasema kwamba hajawahi kuona kazi ya ECIBA SAMAKI cha kwanza, na amfahamu ECIBA SAMAKI ni nani.
Bwana mimi hapo haina shida kama mlifanya exclusive naye na akawa anasema kwamba mimi hajawahi kuona kazi zangu, na lakini cha ajabu alisema kwamba ananijua. Yaani watu ambao wanamfuatilia ama wanafunzi ambao wanamfuatilia ni ECIBA SAMAKI na Gatuso.
Yeah. Na Gatuso.
Lakini akaja akasema kwamba hajui ECIBA SAMAKI ni nani.
Yeah.
Cha pili akasema kwamba hajawahi kuona kazi ya ECIBA SAMAKI. Sasa alijuaje kama ECIBA SAMAKI ni mwanafunzi? Kwa hiyo utopolo, upumbavu, yani huo ni upumbavu uliopitiliza.
Yeah.
Yaani ni mtu mkubwa lakini akili kidogo zinaanza kupungua.
Hana.
Mimi bwana, mimi niseme tu bana, ule brother umri unaanza kuenda. Na kama umri unaanza kuenda anaanza kutafuta kurudi kwenye game kupitia watu.
Yeah.
Sasa anaanza kutaka sisi tukiwa tunamuongelea ili yeye atoke. Sasa hapa kuna vyombo, kuna muda tutakuwa anafanya hizo interview tunakuwa tunamsusa tu ili mradi tusimpeleke, maana anataka aje.
Yeah. Yeah.
Mimi nimweke tu wazi na nafikiri kwamba hii interview imfikie. Yaani bora mshare link imfikie hii interview. Mimi nimweke tu wazi. Najua ana kila sababu ya kusema hivyo kwa sababu nilikataa kwenda kwenye movie yake.
Kwenye movie yake.
Aliandaa watu karibuni 5 na akitaka niwataje kwa majina nitawataja. Wa kwanza aliita jamaa mshikaji mmoja anaishi zona ya 14 kule Bonere, akatuma Damasi, akatuma binti anaitwa Zawadi, akatuma mtu anaitwa nani Benjamin.
Nataka uwataje mimi. Yeah. Mbona. Yeah. Yeah.
Sawa. Akatuma mshikaji mwingine hivi bado na yeye anaanza kuja kuja hivi, ni mwanafunzi na yeye. Hao wote watu waliotuma kwa ajili yangu.
Waje wafanye kazi.
Akatuma Masa, akatuma Gatuso mwenyewe aje kuniita. Ina maana watu 7.
Kwa ajili yangu nende nishiriki kwenye movie yake ambayo ameandaa kama All Stars hivi kambini, eti wasanii wote washiriki kwenye movie yake.
Yeah, naifahamu ambayo itakuwa labda ni movie ambayo mtaitoa siku ya siku kwa mwaka mpya.
Yani kama ndo hivyo, yani mimi sikushiriki. Aliita wote watu lakini mimi nilikataa, siwezi kushiriki.
Kwa nini? Yeah, kwa nini?
Nikawauliza kwanza story mnavyoiona inaendaje? Wakaniambia kwamba hii story kama tunavyoona inavyoenda, anasema kwamba jamaa kuna watu walikuwa na ufalme wao. Yani kulikuwa kuna mfalme. Ukaja kabila lingine likachukua ule ufalme, likachukua likafanya kuwa wa kwao.
Kwa.
Lakini sasa hao wa huku wanapambana ili waje wachukue ufalme wao. Nikasema huu ni mpumbavu kweli. Yani mimi, yani hata kama sijasoma, yani hata kama hujasoma, hebu imagine chap chap. Ina maana sisi ndo tulikuja kunyang'anya ufalme.
Yeah.
Inabidi yeye sasa apambane aje achukue ufalme. Yani kama hujasoma tujiongeze yani.
Yaani kwa babake ukasema jamaa shapolewa.
Sasa hapo nikasema huyu Sheikh Chiba ampati. Nasema kwa hii mbinu apati hichi kichwa maana.
Yeah.
Hichi kichwa akipati. Yaani achukue wale ambao maana wao hawawezi kosa kuunani, maana kila mtu alikuwa na target mwenzake muda mrefu sana.
Akipati. Yeah. Kama kina nani?
Yani ni kitu kama Gatuso alikuwa anamuomba Jaki sana.
Sawa.
Jaki naye alikuwa anaomba kufanya kazi na Gatuso. Sasa alipokosea ni kuniita mimi, mimi siwezi kuenda.
Yeah.
Maana mimi ninajua target yake ni kwamba kwa sababu sisi tulimpiga chini, yeye anataka aje arudi tena nafasi yake.
Yeah.
Kibaya zaidi sekta ambayo alikuwa anataka kuniweka ni ya hii upande wa kusema kwamba mimi ndo nicheze kama yeye na kuja kukomboa ufalme wangu.
Ufalme wako.
I say. Haya alifanya utopolo sana.
Ukasema hiyo hapo haiwezi kaingia akilini.
Hii namba mpaka kisa atamaliza movie. Yani mpaka kisa atamaliza movie yake, yani maana nasikia kama ni ya ufalme inachukua episode nyingi.
Yeah.
Yani mpaka kisa atamaliza ni party yani.
Akupati. Hivi kwa nini labda hujataka kushiriki na wenzio? Maana umesema kuwa itakuwa ni All Stars ya macomedian wa serious na labda na wa serious na comedian ndio umesema. Nataka nifahamu kwa labda kwa nini hujataka kushiriki nao.
Cha kwanza mimi kwa sababu ni ya kwake mwenyewe siwezi.
Mwenyewe. Huwezi.
Alafu cha pili ndo alivyokuja sasa akamalizia kuja kupanda kwenye interview anasema kwamba mimi anijui, lakini anajua ECIBA Samaki na Gatuso kwamba ni wanafunzi.
Kujua. Wanafunzi wake.
Lakini alishindwa kujua ECIBA Samaki, ajue ECIBA Samaki. Ajui, anajua Gatuso kwa sababu Gatuso sijui alifocus kuja. Haina shida.
Yeah.
Sasa na mimi nasemaje? Mimi yule brother sina hamu ya kufanya naye kazi.
Yeah.
Kama nijui nani kati ya mimi na yeye nani alishirikisha mwenzake kwenye movie zake? Kama tu anijui. Mkimbizi amenishirikisha.
Amekushirikisha.
Tapeli amenishirikisha.
Yeah.
Sawa, tukienda sungusungu amenishirikisha. Sasa kati ya mimi na yeye nani alishirikisha mwenzake? Yaani nani ambaye hajui mwenzake? Nani alitafuta mwenzake? Umeona? Yaani ule brother kuna vitu kama akili zake zinaanza hata kuzeeka.
Yani uzee unaanza kumsumbua.
Sasa atulie sasa, uzee kidogo unaanza kumchanganya.
Yeah.
Yeye atulie.
Au sio?
Atulie, si tufanye kazi. Mimi kidogo labda anaweza akasema hivyo kwa sababu nimekaa kimya muda mfupi huu hapa, nimekaa kimya. So, unajua mambo ya yale ya msiba ya mwanangu kidogo ilinifanya nikae kimya kwanza.
Yeah.
Maana kidogo nilikuwa nalia mwanangu. Kwa hiyo sasa hapo yeye kama yeye sana anasema kwamba yeye anajiamini.
Yes, jamaa.
Haya, na yeye kama anataka arudi asinichokonoe mimi sina uwezo wa kumrudisha kwenye game. Tupambane mwaka 2026 hii.
26 ya maana 25
Tuanze maana yeye anaachia hiyo movie yake ya nani? Hiyo movie yake ya ufalme anataka iachie huu mwezi.
kwenye masikukuu sikukuu hapa.
Hapa kwenye masikukuu aiachie. Yes, anataka itambe mwaka 2026.
Yeah.
Basi atakuta kuna movie inaitwa Ramadhani na kuna movie inaitwa Kosa na ashaiona.
Ramadhani.
Ya kwangu nimeposti next nani wiki ambayo tumeacha hapa.
Yeah.
Nimeposti movie inaitwa Kosa. Ipo kwenye BM Production. Aiangalie kule. Kama hajaiona, mimi nahisi ashaiona maana walimshare. Ashaiona inaitwa Kosa.
Course.
Yeye kama hajaona movie zangu. Yaani tupambane tu mwaka 2026, na kama yuko hivyo bado anataka kurudi kwenye game, sio atuchokonee sisi, atafute vitu vingine vya kufanya.
Yeah. Au sio?
Sisi hatuna uwezo wa sisi sio mtandao, yani mimi sio YouTube wala Facebook wala nini.
Aweza kakusearch wewe maana wewe sio mtandao.
Mimi asimsearch mimi kwamba mimi nitampeleka, yani mimi sio share mimi eti kwamba nitamshare nini.
Yeah. Kwa hiyo haiwezekani.
Hiyo haiwezekani. Yeye anafanya kazi na watu wengine, lakini mimi nisikia amefanya na wasanii wengi kambini Nyarugusu.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya wengine hawakutaka nao kufanya nao.
Lakini
Maana naweza nikahesabu. Kuna Erasto Bookman hakufanya naye kazi.
Erasto, yeah.
Na kuna baadhi ya wengine kama na kina nani wale. Sasa kuna wale ambao wanasemaga kwamba kuna mimi natafuta nikifanya na Brother Jackie, wanashindwa kujua kwamba Brother Jackie wanayomtafuta yeye mwenyewe yuko atafuta, iko ajitafuta tena atoke. Sasa yeye wamwache
Kwa hiyo nasema mimi nikifanya baraza yake labda naweza kupata nafasi, labda jina inaweza kasogea kidogo.
huyo huyo ambaye unataka kufanya naye kazi na yeye bado anajitafuta atoke pale aende.
Asogee mbele. Yeah.
Yeye yule brother nimshauri tu kitu kimoja.
Ile chance ambayo alipata kutoka Kongo akafika Kigoma, Kigoma akatamba na movies za majeneza sijui na nini. Akapata chance tena Mwenyezi Mungu, unaona jinsi Mungu anakuwa anapanda. Akampa hatua ya kutoka Kongo, akamfikisha Tanzania. Tanzania akafikia mkoa wa Kigoma. Akafanya kazi, watu wakampokea. Ebembe ikampokea. Mungu tena akampa hatua nyingine, akafika Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam kule, badala hajifunze jinsi ya kutoka pale apate hatua nyingine, lakini akajifunza tena kurudi nyumbani.
Kurudi nyuma.
Kwa hiyo zile hatua alizorudi nyuma ndio hizi zinaanza kumsumbua. Mwishoni kuliko arudi sasa kwenyewe Ujiji, labda arudi mjini kule, anakuja kurudi kambini Nyarugusu.
Yeah.
Sasa hapo atamlaumu Mungu nini?
Inakuwa mix.
Yaani hapo wote mpaka hizo zote mbinu za kusema aanze kutengeneza All Stars uoga. Anajua kwamba hata akifanya peke yake wako ako anapata comment nyingi za kusema kwamba brother, mbona umefulia sijui na nini.
Koko
Sasa ndo ameona kwamba ili atoke lazima atafute wale ambao ni wapinzani wake. Mama Zuu kwenye movie nafikiri kwamba na yeye alikuwa anaitwa, na kama alicheza atakuwa amecheza siku moja. Maana ule ni mwanadada, ule hawezi kosa kwenda kule. Maana wakina mwanadada, wakina dada wenzake walikuwepo kule.
Ni mwana nani?
Sasa yeye hawezi akakosa. Sema tu mbaya nilimnungunikia na hii taarifa imfikishie, mumfikishie.
Yeah.
Yaani ni kwamba Gatuso asingekuwa mtu wa kufanya na Jackie mapema.
Kwa nini?
Yaani tu imagine bro. Watu wote wanamlinganisha maana wao ndo wanakuwa wanafanana. Mimi sifanani nao.
Gatuso na Jackson watu wanasema kuwa kutoka
Sasa pale vile hebu andaa kwanza kama nini na Konde Boy na nani na Diamond washakutana.
Diamond Platnumz. Yeah.
Au tuseme Harmonize nani Alikiba na Diamond wamekutana.
Haijawahi kutokea.
Sasa hapo mziki gani upo Tanzania?
Wamekutana. Hamna kiki yote.
Ishaisha hiyo. Kwa hiyo pale Gatuso ashajaribia. Ashajaribia. Yaani niseme tu amejaribia sana. Afadhali hata Mama Zuu yuko sekta yake peke yake.
Yeah.
Lakini Gatuso vile ilivyokuwa vinaongeleka Gatuso na Jackie, Gatuso na Jackson. Sasa ashafanya movie ya kwanza Gatuso na Jackson. Movie ya pili ndio hii tena Jackson na yeye anataka enda post.
Na Jackson amchukue tena Gatuso afanye.
Umeona? Tayari pale washaharibu brandi. Pale washaharibu brandi kabisa.
Kwa
Yaani hapo itakuja itokee siku na mimi sasa nasema na wote wawili sitofanya nao kazi. Maana siwezi kufanya kazi na mtu ashajichanganya.
yeah. Kwa wote washajichanganya.
Wote washajichanganya. Kwa hiyo aliojichanganya sana ni Gatuso, maana hawezi kuenda kwa mpinzani wake afanye naye kazi.
Ni Gatuso.
Hata kama ndo njia ya kutafuta soko, hapana.
Unajua Gatuso amefanya vile kwa sababu ya kukuza jina na
Umeona sasa? Sasa hapo mimi nimeona amekosea. Hata baadhi ya famsi wake najua watakuwa wanamwambia mapema, mbona ghafla, mbona ameanza kukimbilia kwenda kufanya kazi na mtu ambaye alikuwa ashafulia.
Yeah.
Ameenda kumuinua mwenzake. Umeona?
Kwa umeona amemuinua Jackson kabisa.
Ameenda kumuinua. Yaani watu famsi wa Gatuso wanaenda kwa Jackson.
Kwa Jackson.
Yaani wale wote ambao walikuwa wanamwangalia Gatuso wanataka wamwangalie tena Jackson.
Yeah. Kwanza umeonaje kwanza movie yao ya Ilongwe kwanza wao wawili umeionaje wewe na unaweza kuijaji vipi kwanza ambaye ametisha sana kati ya Jackson na Gatuso?
Mimi mle siwezi kujaji sasa hivi. Mimi nataka nifuatilie mpaka nimalize.
Yeah.
Baadaye ndo nitakuwa naangalia sekta ya mmoja mmoja yani.
Yeah.
Mimi siwezi kwenda kuangalia ile sekta yao ya wote kwa pamoja. Naangalia huku performance ya huyu, performance ya huyu.
Sasa hivi
Baadaye niende niangalie ile ya kwao kukutana. Hivi niangalie huyu akiwa kumbe peke yake anafanya hivi, huyu akiwa peke yake anafanya hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi bado nafuatilia movie. Ikifika siku nitakuja niseme bana alopigwa ni fulani.
Kwenye hizi episode mbili maana kusha kwa episode ya kwanza na pili wewe umezionaje kwanza kwenye hizi episode mbili hapa?
Wote wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri.
Pale siwezi kusema kwamba babu ndo amefanya vizuri, mjukuu wake hajafanya vizuri, maana ni mtu na mjukuu wake bwana.
Yeah. Ni mtu na mjukuu wake.
Kwenye familia Jackie si babu yake, si mjomba wake wa mama yake Gatuso.
Kivipi?
Ni mjomba wake. Sasa kwa hiyo pale mjukuu ni Gatuso kwa Jackson.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vya ukoo, ndio maana hata kufanana fanana wanafanana vile. Kwa hiyo wale majamaa washajichanganya watu wawili.
Oh.
Mimi siwezi kufanya nao kazi tena watu wawili.
Kwa nini?
Mimi siwezi kufanya. Labda atokee tajiri mmoja aje aseme kwamba bwana Gatuso Jackson ECIBA msisangane mtumiaje. Labda atokee mtu, yani lakini movie ya mmoja kati yao wote wawili siwezi kufanya.
Yaani tajiri yoyote ule.
Siwezi kufanya kabisa.
Oho. Kwa hiyo hutaki kushiriki kwenye movie labda mfano ya Jackson ama ya Gatuso wa kuingiza pale ECIBA tunataka tukuingize.
Hii ni movie ya Gatuso, siwezi kwenda.
Yeah.
Hii ni movie ya Jackson, siwezi kwenda. Labda niseme kwamba imetoka kwenye kampuni ya mwingine.
Hii hapa ikiwa ni ECIBA.
Maana hata mimi mwenyewe siwezi kuwaita. Maana hata nikiwaita watu kuja. Umeona?
Au sio? Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana. Kwa hiyo taarifa mfikishie huyo baba, akili ya kuzeeka ishaanza kumkuta.
Yeah.
Kwa hiyo atulize kilanga.
Mimi kama nijui, alijuaje kama mimi ni mwanafunzi? Ina maana alijichanganya, yeye mwenyewe anajichanganya.
Yeah. Alichanganya mwenyewe.
Na mumuulize kwa nini kama umjui? Yaani mumuulize kwa nini sasa kwa nini kama umjui ulimshirikisha kwenye movie zako?
Yeah.
Na kwa nini na akitaka kwamba mimi nishiriki kwenye movie zake tena bana,
Tena. Yeah. Aweke kitu gani?
atafute renji itembee kambini Nyarugusu ya kwangu hiyo napaki kwangu.
Range. Au sio? Yeah.
Maana mimi najua hivi. Unajua kilichokuwa kinanisumbua sasa hivi, mke wangu ni mjamzito, anaweza akajifungua leo wala kesho, na masuala ya mtoto wangu kupotea ilinifanya nikae kimya.
Yeah. Yeah.
Ila wao pale Kongo wanapaona ni karibu, wanatoka wote wanakimbilia pale.
Yeah. Kongo.
Kila msanii anatoka hapa anakimbilia pale. Akirudi hivi anajifanya anakia anaponga. Tusubiri Swahili. Tusubiriane huu mwaka wa 2026 ili tujue kwamba kule Kongo wanakwenda enda kule kuna nini na hapa kambini Nyarugusu kuna nini?
2026. Yeah. Yeah.
Kuna nini?
Kuna nini? Yeah.
Hapa tufanye sasa vipaji. Yaani tuweke tu kwanza kila mtu achukue irizi aweke chini. Tutengeneze, tufanye vipaji.
Vipaji.
Maana utakuta wengine ni miayusho. Kuna zingine irizi hizi zishakuwa mashanga, ishaanza enda na bazeesha akili.
Yeah.
Wazee wanaanza kusema sema vyenye vina kichwa na miguu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, labda nitaweza kuwa naongea vibaya kwa Gatuso na Jackson, lazima mtanisamea kwa sababu na mimi sio mkamilifu.
Jackson. Yeah. Yeah.
Na mimi pia na mapungufu yangu, lakini kifupi tu ni kusema kwamba bana, mimi huyu jamaa alinidadisi vibaya wakati yeye ndo ananishirikishaga kwenye movie zake.
Yeah.
Mimi mnasiangalia tu. Siwezi kukataza shabiki asiangalie, maana mwisho wa siku nisemaga watanibebea begi watakuwa machawa. Maana mimi sinaga mazoea nao.
Kwa nini sasa?
Nilikataga mzee.
Ulikataga. Tusubiri kitu gani labda kutoka kwa ECIBA Samaki?
Mimi nasema tu Happy New Year. Heri ya mwaka mpya ambao unakuja, tutengeneze yajayo. Maana yapo mengi, watafanya mengi na mimi nitafanya mengi ili tuangalie sasa dugudugu zitaishia wapi.
Au sio?
Ni kama vile siwezi kufanya kazi na Elocho. Elocho naye siwezi kufanya naye kazi. Naye domo sana, anatokana kazi za wenzake sana.
Kwa nini? Mbona hutaki kufanya kazi na wenzako wote? Maana unaona kama una
Huyu mtu wa domo siwezi kufanya naye kazi. Mimi bora nifanye na New kama kuliko kufanya wasanii wana madomo sana.
Nyuka. Una madomo.
Msanii anaponda kazi ya mwenzake.
Kwa nini?
Matabia mbovu yayo. Elocho mwenzake wa serious akifanya kazi hawezi kumshabikia. Yaani sisi mpaka tunafika stage tunafanya zile movie zetu, yeye azipendage. Oh, mtakuja msazike, sijui mtakuja mpate uchizi. Sasa wewe unafanya movie gani tofauti na vile vyako vya apito apito? Na mwisho wa siku wanaenda wanampa tunzo. Apito.
Anapewa tunzo.
Apito.
Anapewa tunzo.
Anapewa tunzo. Na zile suti za mwaka jana mpaka leo zinaendaga kila siku kwenye nani? Kwenye sherehe.
Kwa hadi suti umekalili kabisa.
Mimi si ameona nimebadilisha. Sasa hivi ni msafi, nimekuwa msafi sasa hivi.
Umepiga kazi.
Sasa kishobo na show mbovu yani. Mabisho wabovu wabovu.
Asante sana.
Haya bana.
Bwana, asante sana kwa kuongeza muda wako Mtu Sadi TV Online. Mimi naitwa Gatoa Paziara Mr. Kabrandi Kadogo. Nilikuwa na ECIBA Samaki, tunaongea mengi sana kuhusiana na ndugu zake labda wa comedian na series. Amesema kuwa mmoja wapo wa wasanii waweza kufanya nao kazi akiwemo Jackson Kizazi Kipya, Gatuso Anyanga na Echiba na nani tena?
Hao wawili.
Wao wawili. Aha, au sio bana. Uzidi kuwekeza muda wako kile twao leo ili upate kupata update mpya za uaminifu bana. Hii hapa ni Sadi TV Online, nyuma kamera Director M. Tutoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.